To read in the book of 2 Timothy chapter 2,
Tunaenda kusoma kwa kitabu cha Timotheo wa pili, mlango ni wa pili mstari wa 20.
verse 20. What is it to have total dependence on God
Inamaanisha nini kuamini Mungu kikamilifu
and to exploit? Can we have the scriptures up, please?
na kufanya mambo makuu? Tunaweza tukapata hiyo andiko kwenye ubao.
In order to be dependent on God and to exploit,
Ili uweze kumwamini Mungu kikamilifu na kufanya matendo makuu, lazima uwe na uwezo.
you have to be able. Did I say that again? You have to be able, capable.
Wacha nirudie tena, lazima uwe na uwezo.
You have to have something,
Lazima uwe na kitu.
a value, in order to depend.
Lazima uwe na kitu cha thamani ili uweze kumtegemea.
When you depend, it means you have some abilities.
Wakati unapomtegemea, inamaanisha uko na nguvu fulani.
Because when you depend on someone, that means they have to use you.
Wakati unapomtegemea mtu, inamaanisha lazima wakutumie.
Am I making myself understood?
Mimi je, ninaeleweka?
When you depend on someone, that means they have to use you.
Wakati unapomtegemea mtu, inamaanisha kwamba huyo mtu atakutumia.
When you depend on your shoes depend on you to, when you depend, your shoes depend on you.
Wakati viatu vyako vinakutegemea, inamaanisha wewe utavivaa.
It is for you to wear them. Your children depend on you because you hope that they're going to benefit to the community.
Watoto wako wanakutegemea kwa sababu wanajua utakuwa wa msaada kwa jamii, kwa sababu umewekeza ndani yao.
That's how you invest in them. Nobody gives birth to have children become wasted kids in the street.
Hakuna mwanamke anataka kujifungua kupata watoto ambao watakuwa watu bure kwa jamii.
Those dependent, you always think they're going to be somebody.
Unapolea watoto wako unatarajia kwamba watakuwa watu.
That's why to depend on God
Ndiyo maana tunamtegemea Mungu,
means you are able to do something
kumaanisha kwamba uko na uwezo wa kufanya kitu
for the kingdom of God. For the kingdom of God.
kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
2 Timothy chapter 2 verse 20, I'm reading.
Timotheo ya pili mlango wa pili mstari wa 20 nasoma.
But in the great house, there are not only vessels, King James Version, there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor.
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu, bali vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina.
NIV says some are for noble. Okay, 20. Are we in 20? Yes, some to honor, some to dishonor. Before you can depend on God, you have to know yourself.
Kabla umtegemee Mungu, lazima ujijue,
Know your value.
ujue thamani yako.
Because if you depend on God without knowing your value, you start complaining all the time.
Kwa sababu ukimwamini Mungu bila kujua thamani yako, utaanza kulalamika kila wakati, utaanza kulia kila wakati.
You start crying all the time. That's why we're going to go to the testimony. Please put on the scripture there, Hebrews 4:12.
Waibrania mlango wa 4:12.
When the woman of God shared about
Wakati mwanamke wa Mungu alishiriki
dependence on God, the reason why I wasn't panicking is because I knew my value.
kuamini Mungu, sababu ya kwamba jana sikuwa nimetia hofu, ninajua thamani ambaye niko nayo kwa ajili ya ufalme.
I knew the value that I had for the kingdom. And I said, why should I panic? Because the master needs me.
Na nikasema mbona jititie uovu?
So if the master feels like I should go back,
Kama Mungu anatamani kwamba nirudi,
then I'll take this message to the airplane.
then yeye achukue hii ujumbe kwenye ndege.
But if the master wants to use me, he'll make it possible.
Lakini kama mtumishi anataka kunitumia, atatengeneza njia.
It's not overnight that I've come with this confidence.
Sio kila mara ninakuja na ujasiri kama huu.
It's a work in progress.
Ni kazi ambayo nimekuwa nikitembea nayo.
Because I have come to understand myself, and I'm still understanding myself, discovering myself.
Nimekuja kujielewa na bado naendelea kujielewa na kujijua vema.
Now, you have to know your true value.
Sasa ni lazima ujue thamani yako.
Hebrews chapter 4 verse 12 says, for the word of God is
Waibrania 4:12 inasema,
The joint and marrow, and a discerner of the thought and intent of the heart. It pierces, the word of God pierces your soul and your spirit. Now,
Inasema kwamba neno la Mungu inakata.
know your body.
Jua mwili wako.
Be confident the way you are shaped.
Uwe na ujasiri jinsi ulivyoumbwa.
If you are big here, yeah, enjoy it.
Kama wewe ni mkubwa hapa, kuwa hivyo.
If you are slim, shake it, walk.
Na kama wewe ni mnene, jifurahie.
You are short, walk. You have long hair, walk.
Kama uko na nywele fupi, jifurahie.
Woman of God shared here. Women can do this, can do that. Know your body. It doesn't matter what people say.
Mama Jael ameelezea hapa kwamba mwanamke lazima uwe na ujasiri jinsi ulivyo.
Who do you think you are? Who do you think God created you to be?
Wewe ni nani?
Look at you in the mirror. Say, I love myself the way I am.
Jiangalie kwenye kioo, mwambie ninajipenda jinsi nilivyo.
You don't have to look like anybody else.
Hufai kujiona kama mtu mwingine, ni wewe.
You have to look like you. Because remember, the potter makes the vases differently. Who are you to question him to say, why did you make me like this?
Kumbuka kwamba yule ambaye alikuumba, alituumba kitofauti.
Just tell him, I am proud of the way you made me.
Usikuwa unalalamika kwamba mbona ulinitenda hivi.
Because God has chosen somebody for you to look at you and admire you.
Mungu amechagua mtu maisha yako akuangalie,
Be your husband, could be your co-worker, be yourself.
akuwe mtu ambaye anatenda kazi pamoja na wewe.
When you are confident about yourself,
So kuwa wewe peke yako. Wakati ambapo unakuwa na ujasiri, sasa unaweza kumtegemea Mungu.
now you can depend on God. Because if you don't depend on God, every time you say, oh, why did you make me like this?
Kwa sababu usipomtegemea Mungu, kila wakati utakuwa unalalamika.
Why everybody is making fun of me?
Utakuwa unalalamika, mbona watu wananichekelea?
You start crying instead of depending on God.
Lazima ujijue ndio uweze kumtegemea Mungu na ujue moyo wako.
Now you know your soul. Function well with your soul. You have to know the word of God.
Tembea vyema na nafsi yako kwa ajili hautabadilika na nyakati.
Like that's the difference between you and other souls.
Hiyo ndiyo tofauti ya nafsi yako na nafsi zingine, kwa sababu wewe hautingiki.
Because you are not shakeable. You are in control. You are in control.
Wewe umechukua usukani.
So your soul came from the dust.
Sasa nafsi yako ilitoka mavumbini.
God gave you the soul, of course. He breathed it in you.
Mungu alikupa nafsi, ndiyo akakupa pumzi, na mwili wako ni mavumbi.
But your body is dust. Say, I cannot be shaken.
Sema siwezi nikatingizika kwa sababu namtegemea Mungu.
Because I depend on God. I know my true value.
Najua niko na thamani.
You can be confident.
Unaweza kuwa na ujasiri, unaweza ukafanya chaguo.
You can make the right decision. God will judge your soul.
Mungu atahukumu nafsi yako,
And people make the decision the way they want, the free will. God has given us free will.
na watu wanafanya machaguzi jinsi wanavyotaka.
Now, understanding the spirit within you,
Sasa kuelewa Roho Mtakatifu ndani yako,
if you know the word of God, it will pierce through your soul and your spirit. Now, when you understand the spirit within you, you know your true value, your purpose.
kuelewa nafsi yako, lazima neno la Mungu liingie ndani ya nafsi yako na ndani ya roho yako, ndio uweze kutambua kusudi lako.
Because when you die,
Kwa sababu wakati unapokufa mwili yako iko pale,
your body is there, it's nothing. But when you know your true value, the purpose for which you are here, you are going to use every single minute of your life as if it was actually the last one.
lakini wakati unapojua thamani yako na kusudi lako, unaenda kutumia kila dakika ya maisha yako ni kama ni mara yako ya mwisho.
Meaning you are going to impact, make a full impact of yourself.
Kumaanisha utaenda kubadilisha maisha ya watu.
The spirit that studies and listen, discern the word of God.
Roho ambayo inajifunza kusikiza neno la Mungu.
Now, if you are capable of managing that part of you, soul, body, and spirit,
Kama utakuwa na uwezo wa kuweka balance kwa mwili wako, kwa nafsi na kwa roho,
now you can say, I depend on God.
sasa unaweza ukasema ninamtegemea Mungu kwa sababu kuna uwezo.
Because you are able. But if you cannot discern all those three elements of your body, of your being,
Lakini kama hautaweza kutofautisha hizo vitu vitatu,
you are not depending on God. You are waiting on God. You are too much for God.
wewe haumtegemei Mungu, unamngojea Mungu.
But when you depend, you are usable.
Wakati ambao unamtegemea inamaanisha kwamba unaweza ukatumika.
Hallelujah. So thank you, Lord Jesus.
Asante Yesu Kristo.
So in the house, there is a vase to honor and a vase to dishonor.
Kwa nyumba kuna chombo Cha heshima na vingine havina.
God does not despise anyone.
Mungu hamdharau mtu yoyote.
I like what the RESURRECTION Temple say. God is for everyone. Is that right?
Mimi ninapenda ile andiko ya RESURRECTION Temple kwamba Mungu ni wa kila mtu.
Sorry? God belongs to everyone. Yes. See, I watch you guys.
Mungu ni wa kila mtu.
God belongs to everyone.
Mungu ni wa kila mtu.
He cannot despise anybody.
Hawezi kadharau mtu yeyote yule.
Even when you look at the vase of or vessel of honor, of gold and silver in your house,
Hata wakati unapoangalia vyombo za fedha na dhahabu kwa nyumba yako, wakati unapoviweka kulikuwa na kusudi.
when you bought them, there was a purpose. Look at all these vases.
Angalia hivi mitungi vyote, wakati viliwekwa pale kulikuwa na kusudi.
When you bought them, there was a purpose. Some of them are to honor to be up here because of the way it looks.
Zingine waliamua waziweke hapa juu kwa sababu ya urembo,
Because then on the footage, it looks different.
kwa sababu kila unapoangalia huko zinakaa vizuri.
Some of them deserve to be there so that the guest speakers can enjoy.
Zingine zimewekwa pale chini so that, ndio watu wanenaji wakuu waweze kuiangalia.
All of them are to decorate their house.
Hizi zote ni za kurembesha nyumba.
Each one of us has a purpose in life.
Kila mmoja wetu ako na kusudi.
Now, what do you want to do with your life?
Unataka kufanya nini na maisha yako?
Is the question. Are you able?
Wewe uko na nguvu?
Are you able to be used?
Je, unaweza ukatumika
So you can depend, you can say, I depend on God.
ufike mahali ambako unasema namtegemea Mungu?
I am going to walk you through a story.
Nitaenda kukuambia hadithi fulani.
The story of Leah
Hadithi ya Lea
in the Bible.
kwa Biblia.
Genesis chapter 25,
Mwanzo mlango wa 25
verse 22.
mstari wa 22.
God doesn't despise anyone. Everybody is important.
Mungu hadharau mtu yeyote, kila mtu ni wa muhimu.
What happens in your life doesn't determine your future.
Kile inafanyika kwa maisha yako haisimamii usoni mwako.
What happens in your life, I repeat again, doesn't determine your future.
Yale ambayo yanafanyika leo maishani mwako haiwezi ikaleta picha ya kesho.
When you look, hear the story of Leah and Rachel,
Wakati unapoangalia historia ya Lea na Rachel,
I want somebody to volunteer. Tell me, what do you understand by that when they talk about their beauty?
ningependa mtu ajitokeze na aniambie unaelewa nini wakati wanaongea urembo?
Any volunteer? Some people who thinks they've heard a lot of people say that Leah was not beautiful.
Ni nani amesikia wakisema kwamba Lea hakuwa mrembo?
Rachel was more beautiful.
Raheli alikuwa mrembo zaidi?
Who have heard that story?
Wangapi wamesikia ile hadithi ama ile historia mumesoma kwa Biblia?
But if you read the scripture, they says
Lakini unaposoma maandiko inasema
Leah had beautiful eyes.
Lea alikuwa na macho rembo.
If you look at a woman according to a human standard, any woman that has beautiful eyes is what they call in this world very attractive.
Wakati unapomwangalia mwanamke, saa zingine watu wanasema hey, macho yake ni rembo sana.
Now, I'm going to start from the Genesis of, before we go to Leah, Rebecca, the mother of her husband Jacob.
Sasa ningependa kuanzia kwa Rebeka mama wa Yakobo kabla tujaenda kwa hiyo historia ya Lea.
We have to give glory to God for every situation that happen in our lives.
Lazima tujue kumtegemea Mungu kwa kila kitu ambacho inafanyika kwa maisha yetu, kwa sababu inatupeleka kwa hatima yetu.
Because they take us to our destiny. They take us to our destiny.
Inatupeleka kwa hatima yetu.
Oh, you went into a car accident? You went to a car, you had a car accident?
Oh, ulikuwa na ajali ya barabarani,
It was for a purpose.
ilikuwa na kusudi.
Even if the enemy played it around,
Hata kama shetani alicheza,
God will use it for good.
Mungu ataitumia kwa wema.
Now, they say in Genesis 25, when Leah was pregnant.
Sasa wanasema katika Mwanzo 25 wakati Lea alipokuwa mjamzito, tafadhali weke hapa.
So can we start verse 20? Verse 20, please. Verse 20. And Isaac was 40 years old when he took Rebekah to wife, the daughter of Bethuel, the Syrian of Padanaram, the sister to Laban the Syrian. 21. And Isaac entreated the Lord for his wife because she was barren, and the Lord entreated of him, and Rebekah his wife conceived. 22. The children struggled together within her, and she said, if it be so, so why am I Like this. And she went to inquire of the Lord. And the Lord said unto her, two nations are in your womb, and two manner of people shall be separated from your bowels. And the one people shall be stronger than the other people, and the elder shall serve the younger.
Biblia inasema kwamba Isaka akawa mwenye miaka 40 alipomtwaa Rebeka binti Bethueli Mshami wa Padarani, Daramu ndugu wa Labani Mshami, kuwa mke wake. 21 Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye akamuita, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yamo tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo.
So God revealed to Rebecca what was going to happen to her, right?
Kwa hivyo Mungu alimfunulia Rebeka ni nini kilikuwa kinaendelea ndani ya tumbo yake.
When Mary was pregnant, God revealed to Mary what she was carrying and the power within her.
Wakati Maria alikuwa amembeba mimba, Mungu alimfunulia ni nini kitafanyika.
The power of the human being within her was revealed to Mary.
Nguvu ya mwanadamu ndani yake alifunuliwa kwake Mary.
So when Rebecca was in pain, what did she do? She went to God.
Wakati Rebeka alikuwa anaumwa, alifanya nini? Alimwendea Bwana.
When you are in pain, what do you do? You go to God.
Wakati unapopitia magumu, ni nini unafanya?
That is when God will reveal to you things that you did not know before.
Umwendee Bwana. Hiyo ndiyo wakati Mungu atafunua vitu ambavyo unapitia.
So thank God for the pain you are going through today.
Haijalishi ile uchungu ambayo unapitia leo.
And say, God, I want to hear from you.
Umwambie Mungu, ninapenda kusikia kutoka kwako.
Because if she didn't inquire of the Lord, she wouldn't have known this revelation.
Kama hangeweza kumuomba Mungu, hangejua ufunuo huu.
Sometimes the pain you have is to shake you so you can reach to your destiny.
Kwa wakati mwingine ile uchungu ambayo unapitia inakutingiza ili uweze kufika hatima yako.
Now the children are out, and they name them Esau
Sasa watoto wakatoka nje, akaitwa Esau na Jacob.
and Jacob. When God released his word,
Wakati Mungu anapoachilia neno, inakuja kupita.
it shall come to pass. Now Rebecca is watching her children growing.
Sasa Rebeka anatazamia watoto wake wanapoendelea kuwa.
She knows what God revealed to her. She knows what God revealed to her.
Anajua kwamba Mungu alimfunulia nini juu ya hawa watoto.
When God released the word, even the atmosphere should obey.
Wakati Mungu anapoachilia neno, hata anga inatii.
Even your friend will obey.
Hata marafiki zako wanatii.
Be it painful or easy, it is part of shaping you to your destiny.
Iwe ni ya uchungu, iwe ni ya uchungu ama siyo ya uchungu, inakutengeneza ufike kwa hatima yako.
Now the second child is born, and Esau is there and is hungry. He's coming from wherever he came from. And his little brother, his twin brother, cooking meals. And he comes and he says, can I have some meals? And the brother goes, oh, no, I'm not going to give it like that. If
Esau sasa anazaliwa kama mtoto wa kwanza, wanaendelea kuwa wakubwa.
I am going to be brief here.
Ndugu yake anakuja siku moja anapika na anamwambia, naweza nikakula chakula ambayo umepika.
He said, I can exchange it for your birthright.
Akasema, ukinipa hata naweza nikakupatia uzao wangu.
And Esau looked at himself. He said, I was born first, so there's no need for me to worry about. Come on, take it.
Na sasa Esau akajiangalia akasema, hata kama nilizaliwa mtoto wa kwanza haina shida, naweza nikakupatia we uwe wa kwanza.
Give me some meals. There's nothing to lose. I'm the first. Come on.
Mimi sina chochote cha kupoteza.
The power of your word.
Nguvu ya neno lako.
When I was at the airport, the supervisor of the immigration there, he said, I need to consult with my supervisor. People were calling him boss, boss. He said, don't call me boss. I asked him, I said, why don't you want them to call you boss? He said, because there's a boss of the boss. And if he hears that they call me boss, he's not going to be happy. I said, no.
Wakati ambapo nilikuwa airport, Kufuatana na ile maagizo ambayo mama alitupatia, kuna mtu ambaye alikuwa anataka kutupa maagizo na kila wakati watu walikuwa wanaitwa boss, boss, boss.
You are the boss. Here, you are the boss. He is your boss.
Akasema usiniite boss
So do not despise yourself because God did not despise you.
kwa sababu kuna mkubwa.
They have given you a position.
Usijidharau kwa sababu Mungu hajakudharau.
Do not diminish yourself. Do not shrink.
Usijiangalie ni kama we si kitu.
That mentality of Christian that say that I should shrink so God can take over.
Ile kitu ambayo inakuambia kwamba wewe haufai,
He made you so powerful.
Mungu alikuumba mwenye nguvu.
Like if she shrunk yesterday at the airport,
Kama jana hangekuwa airport,
God gave her a position.
Mungu alimpa nafasi na yeye akaitumikisha.
She used it for good. She used it for the kingdom.
Aliitumikisha kwa ajili ya ufalme.
Put your hand together for the mother, Mama Sarah.
Makofi mazuri kwa Mama Sarah.
But if she was shrinking like, hey, I'm afraid I'm going to lose my job.
Lakini kama angekuwa anatetemeka anasema mimi si kitu, kuwa na ujasiri.
Be bold. The Bible said be bold.
Biblia inasema kuwa na ujasiri.
Stop shrinking yourself. That's not Christian mentality.
Usijitie hofu.
That's the colons mentality they brought to Africa.
Hiyo ni akili ya wakoloni.
To make you feel like this every time, like this all the time. Do it to honor God, but do not do it when you are in your position.
Uwe na ujasiri, ufanye ile ambayo unataka kuhitajika kufanya wakati uko na hiyo nafasi.
Be bold. Oh, Esau, he said, take it. But the moment he said, take it, it doesn't matter if he came first in the world, he gave away his birthright.
Esau alisema, ni sawa, naweza nikakupatia, lakini mradi alivyosema hivyo, hiyo nafasi yake ilichukuliwa.
Don't say, you're a woman. Don't say, I came in this world just to accompany people. Look at them, they're doing well.
Wewe ni mwanamke, usiseme ulikuja kwa kongamano hili kusindikiza wengine. Jua nafasi yako.
Look at this woman. She's preaching here because she came from America.
Unaweza ukasema kwamba angalia huyu mke hapa anahubiri kwa sababu alitoka Amerika.
Distinguish yourself and the world will see you. You don't have to be shouting. All of us are important. Even if you are sitting there, you are important.
Jisimamishe ndio ulimwengu iweze kukutambua. Hata kama umeketi pale, wewe ni wa muhimu.
You don't have to be shouting. You walk in the house of God, say, I was an intercessor in the church I came from. I was a woman. No, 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 no. Do the work. Don't tell us who you were, where you came from.
Ati unaweza ukakuwa unatembea mahali hapa unasema, oh nimetoka mahali pale, oh nini.
Let them notice you, because you can distinguish gold from silver. So you don't need to tell people, I am a gold vase.
Wewe haufai kuambia watu wewe ni nani.
I can tell,
Wewe ni chombo ambayo imetengenezwa kutumika kwa nyumba ya Bwana.
looking at these vases, I can decide which one I can take with me to America.
Angalia hizi vyombo tena. Ni gani naweza nikachukua nikipeleke Marekani?
Right? Well, I have to pay a lot of money to take it then.
Hata kama ningependa kuipeleka Marekani, nalipa pesa mingi sana.
That's the way of saying, do not speak loud, just actions. Action speaks louder.
Matendo yako inaongea kuliko maneno.
Actions speak louder.
Matendo yako inaongea kuliko maneno.
So Jacob, the Esau sold his birthright.
Esau aliuza ile mzaliwa wake.
Please, don't tell anybody anymore, I am nothing in this house.
Usiwahi mwambia mtu tena mimi sio kitu.
I think I will die poor.
Ati pengine mimi nitakufa maskini.
I think I will die with this sickness.
Pengine nitakufa na hii ugonjwa.
No. Declare positive word upon your life.
Tangaza maneno mazuri juu ya maisha yako.
Say, I am stronger.
Sema niko na nguvu.
I am a leader.
Mimi ni kiongozi.
I am the mother of blessed one.
Mimi ni mama wa mama ambao wamebarikiwa.
Even if your children are giving you troubles, keep prophesying.
Hata kama watoto wako wanakusumbua, tangaza
I have children.
niko na watoto.
Not all of them have the same personality.
Sio wote wako na tabia moja.
I look at the one who's like kind of, you know, he's a second child. He has a second child personality.
Ninaangalia mwingine ako ni kama sio tabia.
Do you know that most firstborn have the same personality?
Unajua kwamba wazaliwa wa kwanza wote ni kama wako na tabia moja.
We're going to talk about it in the other meeting. It's because of the way the parent took care of them.
Ni kwa sababu gani? Vile wazazi walimlea.
I'm going to talk about attachment. Attachment. I'm going to talk about attachment.
Oh, ile walimpenda.
Not today, so you better come
Nitaenda kuongea juu ya unganisho, sio leo lakini uje.
to all the meetings. Psychology is my field, like Pastor Jel.
Maybe that's how we connect.
Saikolojia ndiyo eneo langu la kazi kama mchungaji Jael.
Firstborn have a personality. Second child has a personality.
Mtoto wa kwanza ako na tabia yake, wa pili pia ako na tabia yake.
When he start doing things, I'm like, that can shame me, like his anger, for instance.
Wakati anapoanza kufanya vitu ambavyo vinaniletea aibu,
I say now it is well.
nitasema ni mzuri.
There is a purpose why God put him like this in the family.
Kuna kusudi ambaye Mungu alimweka jinsi alivyo.
My son asked me, Mom, I pray to God, but he doesn't listen. My brother doesn't change. He's so angry all the time.
Wakati mwingine naweza kasema ati mbona babi amekasirika kila wakati?
I say, God is listening to you.
Namwambia Mungu anakusikiza.
He's challenging you so that you can know how to behave with people who are like him in the society.
Anakutia changamoto ndio uweze kukabidhiana na watu ambao utakutana nayo kwa jamii.
In the society, you will see people who always want to rule over you.
Utaona watu ambao utataka kutawala kila wakati.
People who are angry, ready to fight.
Watu ambao wako na hasira, wako kila wakati kupigana.
If you are able to manage his behavior, you will be successful in the community.
Kama utaweza kukumbana na tabia hii,
If I am able to manage and grow this boy to become successful, I can testify to somebody.
utafaulu katika maisha. Kama unaweza kulea hii tabia, utakuwa mtu kwa jamii.
For me, it's a work field.
Kwangu mimi ni hali ya kutembea kila siku.
Everybody is important in your family.
Kila mtu ni wa muhimu.
It's not to the point when I can call him troublemaker yet. It's not to the point where I can call him a troublemaker.
Sijafikia mahali ambako nasema huyu ni msumbufu, lakini najua kwamba ni msumbufu.
But I know he likes to fight. Angel had her part when she came. She said, oh, I don't like violence, when she came to visit in the U.S.
Angel ako na tabia alisema kwamba mimi sipendi kupigana wakati alipokuja Amerika.
I thank God for each one of them because their personality are so important for the community.
Ninashukuru Mungu kwa sababu ya kila mmoja wao, kwa sababu hiyo tabia ni ya muhimu sana katika jamii.
I just have the right portion for them. God gave me the right portion to raise them.
Niko na kila neno kwa ajili yao.
And I have to use it.
Na kwa sababu Mungu alinipa, ninatumia kuwalea.
I am going to take you again to our story here of birthright.
Nitakupeleka tena katika ile hadithi ya kuzaliwa.
Now, when it came time to bless the children,
Sasa wakati ulipowadia wa kubariki hawa watoto,
how many of us know the story of Jacob and Esau? So, most people.
wangapi wetu tunajua historia ya Esau na Yakobo?
This will help me flow easily.
Hii itanisaidia kuweze kunena vema.
Now, let's read Genesis chapter 26,
Tusome Mwanzo 26
verse 24.
mstari wa 24.
Hallelujah.
Hallelujah.
I hope you are blessed in the house.
Amen.
Thank you, Lord. Thank you, Jesus. 26:24.
26, 24.
Am I in the right verse here? Sorry. Genesis 26:24. I have to make sure that's the one I'm about to share.
Nataka kuhakikisha kwamba hiyo ndio nataka kushiriki.
26:34. 34, not 24.
26, 24.
And Esau was 40 years old when he took to wife Judith, the daughter of Beeri the Hittite, and Bashemath, the daughter of Elon the Hittite. 35. Which were a grief of mind unto Isaac and to Rebekah.
Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamuoa Yudithi binti Beeri Mhiti na Basemathi binti Eloni Mhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
Can we have verse 35 in NIV version, please?
Tunaweza tukakuwa na mstari wa 38 ya 5 NIV.
When God releases a word, it comes to pass. And everything in the atmosphere will play its role to make sure that the word comes to pass. Now,
Wakati Mungu anapoachilia neno inakuja kupita, na hata hali ya anga itatii hiyo neno.
I'm going to read here. 34 says, when Esau was 40 years old, He married Judith, the daughter of Beeri, and the Hittite, and Basemath, daughter of Elon the Hittite. And they made life bitter for Isaac and Rebekah. They made life bitter for Isaac and Rebekah.
Wakafanya roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
Have you ever seen your daughter-in-law makes life harder for you?
Ushaiona binti wako mkwe akifanya maisha yako yawe magumu,
And your son with him together make life bitter for you and your husband.
na pamoja na mtoto wako uliyemzaa wanafanya maisha yako yao na machungu.
In the natural feeling, you have no interest in that family.
Hata katika hali ya kawaida hauna lolote katika ile familia.
You will say, forget about these people.
Unaweza ukasema wacha ni wasahau.
The wife and the husband are the same.
Mke na mume wote wanafanana.
If the husband is troublesome, the wife has to be great
Kama mwanamume ni mtu wa kusumbua, mwanamke lazima awe mwenye nguvu.
to cover for the husband.
Awe na ule uwezo wa kumfunika mumewe.
If the wife is troublesome, the husband has to be great to cover.
Kama mwanamke ni wa kusumbua, lazima mume awe na ile hali ya kumfunika.
Because it takes a team. It takes a team to be a couple.
Kwa sababu ni lazima wawe wawili kufanya ile ndoa ifanye kazi.
Each person comes with a different experience from how they grew up.
Inawezekana kwamba hii tabia imetokea vile walivyolelewa.
That's why you came together, so you can help each other. That's why you came together, so you can help each other.
Ndiyo maana mulikuja pamoja ili mweze kubebana.
But unfortunately, Esau's wife was not pleasing. She was making life bitter.
Lakini kwa hali mbaya, mke wa Esau alifanya maisha yakawa ya machungu.
Now, when it came time to release the blessing to the firstborn,
Wakati ulipowadia wa kuachilia baraka kwa mzaliwa wa kwanza,
because the custom for the Jew is that the firstborn received the double portion.
kufuatana na utamaduni wa Yahudi, ilikuwa ni kwamba mzaliwa wa kwanza angepata maradufu ya baraka.
All the children shall receive blessings,
Watoto wengine wote wangepata baraka,
but the oldest one gets double.
lakini wa kwanza angepata mara mbili,
And all the rest shall serve the oldest one.
na vile alikuwa anatumikia wale wengine wote.
Now Rebecca hears Isaac talking to Esau, go fetch some meat and fix it for me and come, I'll bless you.
Sasa Rebeka akasikia mume wake akiongea na Esau, enda ukanitafutie nyama uje upike ndio nikubariki.
Now remember, God revealed to this woman that your second one is the one that is going to rule.
Lakini kumbuka kwamba Mungu alimfunulia huyu mwanamke kwamba mdogo atakuja na tawala juu ya mkubwa.
And now life made it easier because Esau was already terrible with her. He was making their life bitter. So it was easier for her to say, my youngest one shall take this blessing.
Na sasa kwa sababu Esau alikuwa anasumbua na amefanya maisha yao yakawa machungu, ilikuwa ni rahisi kwake kusema kwamba mtoto wangu wa pili ndiye atachukua hii baraka.
Do not make life bitter for somebody. Tell your neighbor.
Usiwahi fanya maisha yawe machungu kwa ajili ya mtu mwingine.
Do not make life bitter for somebody.
Usifanye maisha yawe machungu kwa ajili ya mtu, kwa sababu hawezi kajua matokeo yake maishani mwako.
Because you don't know how it's going to impact you. The fact that he had already made life bitter, because you love all your children, regardless of how they behave, how they treat you. You love them, right? But the fact that this boy and his wife, not only himself and his wife, made life bitter, it was easier for Rebecca to say, I'm choosing this Jacob.
Unajua tabia ya watoto wako. Ilikuwa ni rahisi sana kwa Rebeka kusema wacha Yakobo mzaliwa wangu wa pili achukue hii baraka, kwa sababu ya machungu ambaye Esau na mke wake waliwapitisha.
So I know there are so many pastors' wives here.
Najua kwamba kuna wake wa mapasta hapa.
Sometimes you will see that people come in the church, they treat the pastor so well, everything good, and you, the pastor's wife, you are treated differently. They don't know that you are the power behind.
Wakati mwingine ninajua kwamba hapa kuna wachungaji. Wakati mwingine tunataka kumtreat pastor vizuri sana, lakini hamjui kwamba mke wa pastor ndiye nguvu.
Because if you see a powerful pastor,
Wakati unapomuona mtumishi wa Mungu mwenye nguvu, kuna mtu nyuma.
because he has a strong woman, even if that wife doesn't smile,
Hata kama yule mwanamke ha smile,
even if that wife doesn't speak to you much,
Hata kama haongei sana,
but you don't know what plan she has for you.
lakini haujui ni nini amebeba kwa ajili yako.
There was somebody in the church.
Kuna mtu kanisani,
Every time I spoke to her, she would despise me.
kila wakati ninapomuongelesha ananidharau.
Every time I spoke to her, she would despise
Kila wakati ninapomuongelesha ananidharau.
and go to the father.
Anakuja kanisani.
And she didn't know that the reason why she was where she was
Hakujua kwamba sababu alikuwa mahali alikokuwa,
was because God had revealed to me and I shared to the husband
kwa sababu kuna kitu Mungu alinifunulia na nikaweza kushiriki na mume wake,
that she can also be singing here,
kwamba hata yeye anaweza kuwa naimba hapa
or she can be doing this here.
ama anaweza kafanya kile hapa,
That's what pastor's wife do. They help their husband see the talent in the church and say, look at this person there. Can you
kwa sababu mke wa pastor kwa mara nyingi anaangalia watu, alafu anaangalia hata vipawa ndani yako, alafu anamwambia pastor, unaweza ukamfanya fulani awe.
bring them up to serve in the house of God? If you only knew what the mothers in the church do,
Kama unajua tu yale ambayo hawa watumishi wanapitia,
you will love them regardless of how they look.
utawapenda jinsi walivyo,
You will love them regardless of how they talk to you,
utawapenda jinsi hata kama wanakuongelesha vipi,
because they are the power
kwa sababu wao ndiye nguvu
that works along with the pastor.
ile inafanya kazi pamoja na mchungaji.
Same thing in your houses too. Every woman is important. Did I say that?
Hata hii iko hata kwa manyumba zetu.
But
Najua kwamba kila mwanamke ni nguvu kwa nyumba.
we each have different roles.
Kila mtu ako na kazi zake.
You have your sister. You don't know that she's the one actually who's making your husband serve you in the house.
Unajua kwamba ni yeye alimfanya mume wako akutumikie kwa nyumba.
You have your mother-in-law.
Uko na yule mama wa mume wako.
You don't know that she's speaking for you on your behalf to her son.
Ujui ni nini anaongea kwa mtoto wake kwa ajili yako.
And you treat her anyhow.
Lakini wewe unamtreat vile unavyopenda.
Everybody is important in the eyes of God.
Kila mtu ni wa muhimu mbele ya macho ya Mungu.
Everybody is important. I repeat again.
Kila mtu ni kila mtu ni wa maana.
Tell your neighbor you are important.
Mwambie jirani yako, wewe ni wa maana.
You are a vessel of honor.
Wewe ni chombo cha dhahabu.
You are a vessel of honor.
Wewe ni chombo cha heshima.
Do not despise me, because you don't know who's sitting next to you.
Usinidharau, kwa sababu hujui ni nani amekaa karibu nawe.
Now,
Sasa
Jacob, we all know the story, was able to get the blessing. Now he had to flee and go. He took the birthright that belonged to the firstborn. Now he goes to his mother, said, go to your uncle, to my brother. Go, you shall find a wife there.
na sisi wote tunajua hiyo hadithi ya Yakobo kwamba yeye alichukua baraka ya ndugu yake, lakini mamake akamwambia nenda kwa wajomba zako.
He goes there and he sees Rachel.
Anaenda huko na anamuona Rachel.
He loves her. She's beautiful. He wants to marry her, and the uncle said, you have to work for 7 years in order to marry her.
Anavunjika, anaona kwamba huyu binti ni mrembo, lakini mjomba wake akasema lazima ufanye kazi kwa miaka 7 kama unataka kumuoa.
He works for 7 years.
Anafanya kazi kwa miaka 7.
And Genesis 29, verse 20 to 25.
Mwanzo 29, 20 mpaka 25.
We are going to read what happens here after he did work so hard. So Jacob served 7 years for Rachel, and they seemed to him but a few days because of the love he had for her. Then Jacob said to Laban, give me my wife, and I may go into her, for my time is completed. So Laban gathered together all the people of all the place and made a feast. But in the evening, he took his daughter Leah and brought her to Jacob. And he went in to her. Laban gave his maid Zilpah to his daughter Leah to be her maid. When the morning came, it was Leah. And Jacob said to Laban, what is this you have done to me? Did I not serve with you for Rachel? Why then have you deceived me? Pay attention to this. Hold on. 26. Laban said,
Yakobo akatumika miaka 7 kwa kumpata Raheli. Ikawa machoni pake kama siku chache tu kwa vile alivyompenda. Yakobo akamwambia Labani, nipe mke wangu, maana siku zangu zimetimia, niingie kwake. Labani akakusanya watu wote wa mahali pale, akafanya karamu. Ikawa wakati wa jioni, akamtwaa Lea binti yake, akamletea Yakobo, naye akaingia kwake. Labani akampa Lea mjakazi wake Zilpa awe mjakazi wake. Ikawa kulipokuwa asubuhi, kumbe ni Lea. Akamwambia Labani, nini hii ulionitendea? Sikukutumikia kwa Raheli? Mbona umenidanganya? Labani akasema, havitendeki hivi kwetu kumtoa mdogo kabla ya mkubwa.
Aha. It is not in our custom to give the younger one to the firstborn.
Haiko kwa utamaduni wetu kupeana mdogo kabla ya mkubwa.
We are coming in the evening, right?
Tunakuja jioni,
I am going to share more about this.
nitaenda kushiriki mambo mengi.
Do not despise anyone.
Usimdharau yeyote.
Some people in your life are there and you don't know the reason they are there in your life.
Kuna watu maishani mwako na haujui mbona wako maishani mwako.
Do not despise anybody in the church,
Usidharau mtu yoyote kanisani, hata mahali unakofanya kazi,
at your workplace, in your marriage,
hata kwenye ndoa yako,
in every area of your life.
katika kila eneo ya maisha yako.
Some situations too in your life
Mambo mengine yanafanyika maishani mwako
are there to take you to your destiny.
yako pale kukupeleka mahali pako pa hatima.
He stole the birthright. Do you understand?
Aliiba uzaliwa wa kwanza wa ndugu yake.
The blessing that he had is for firstborn.
Baraka ambayo alikuwa nayo ni ya wazaliwa wa kwanza.
Now God had to make everything possible so that that blessing will stick with him.
Mungu alifanya kila hali ili ile baraka ibaki pamoja naye.
I'll give you another story, a little story about Jesus. We say Jesus died for our sin. By his blood, we were saved. By his blood, we are healed. He washes our sins away.
Nitakupa hadithi nyingine kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu na damu yake inaosha dhambi yetu.
The blood of Jesus is there uncovering you so that when the enemy comes, when Satan comes to touch you, what does he see? Victory.
Damu ya Yesu Kristo imekufunika.
He cannot touch because the blood is covering you.
Kila wakati mwovu ibilisi anapokuja akikuangalia, anaona damu ya Yesu Kristo, anaona Yesu Kristo ambaye aliwekwa msalabani.
He sees Jesus having victory on the cross. Now God had to find a coverage according to the relation I had to make sure that when Satan, who's there to devour, to steal, comes to take the blessing away from Jacob because he stole it, when he comes to grab it, that there's a coverage. So he had to get married to a firstborn.
Sasa kwa sababu Yakobo alikuwa amedanganyana, Mungu alihakikisha ya kwamba ili aweze kumaintain ile baraka alikuwa nayo, ni lazima angeolewa na mzaliwa wa kwanza.
So when the enemy comes to claim this doesn't belong to you, he comes and says, hey, back up. There's a firstborn here. Because they say when two are married, they become what? One.
Ndiyo maana sasa kama shetani angekuja aseme kwamba wewe uliiba uzaliwa wa kwanza, atamuona Lea pale ambaye alikuwa mzaliwa wa kwanza na aseme hapa hupatikani, kwa sababu anasema watu wawili wanapoolewa wanakuwa kitu kimoja.
Am I making myself understood?
Je, najieleza?
God will steer things around to make sure that blessing that was released to you shall come to pass.
Mungu anapanga mambo na anavileta pamoja kuhakikisha kwamba ile baraka ambayo iliachiliwa kwa ajili yako inakuja kupita.
Walk with me, I'll walk you through it. There's so much more I want to share with you.
Tembea pamoja nasi, kuna mambo mengi sana ningependa kukuambia.
But Jacob didn't see that.
Lakini Yakobo hakuona hivi.
He didn't see the importance of Leah.
Hakuona kwamba huyu alikuwa ni wa muhimu.
Leah is a redeemer for him.
Lea alikuwa ni kama mkombozi wa maisha yake.
Tell your neighbor, do not despise me.
Mwambie